Kushukuru Raila Amolo Odinga kwa kazi ambayo aliitetea kupata demokrasia ya Kenya. Jambo la pili, Raila, umetumess for the last 5 years. Tafadhali keep off the NGCDF money. County have got a lot of money, allocation of over 400 billion. We've not, hatujaona hiyo pesa vile inafanya. Pesa mingi ya devolution inaenda tu kwa mishahara, lakini hii ambayo ni chache sana, 2.5% of the budget inaletwa huku kwa mashinani. Mpaka saa hii zile vitongoji dogo zimepata pesa ya CDF. Je, unataka kumaliza hiyo? Hapana, hiyo hatutakubali. CDF hakuna vile mwenye kijiji huko kitongoji kidogo atatoka aende kwa kaunti kutafuta basari. CDF si ya members of parliament. CDF haifanyiwi kazi na members of parliament. Iko na function ambayo iko na bodi ambayo iko na hiyo kazi. Mi nataka kusema hatutakubali na hatutakubali, manake hata ikitolewa saa hii watu wengi watateseka sana. CDF imeeducate hata engineers, imeeducate mapilots na tunaendelea. Na mimi nataka kumuhimiza mambo ya education, hiyo iko under the docket of national government. Mambo ingine ya security iko kwa national government. Je, tukiondoa CDF, hizo functions za national government zitafanywa na nini? Kama CDF hata hautaki kamwe iende kwa members of parliament, basi wacha irudi kwa national functions, lakini si kwa county government. Raila Odinga, koma hiyo maneno yote, na tunajua vile tuna manage CDF yetu. Kwa sasa tuachie nchi yetu, we know how to manage CDF as a country.
Tumekuwa na kufanya kazi katika kanisa la Katoliki Parish ya Bondoni, na tumekuwa na mwenzangu Mheshimiwa CNN ambaye ni mbunge wa eneo bunge hili penye tumefanyia kazi, na baada ya kufanya yale yametuleta huku, tumekuwa tunajadiliana vile Mheshimiwa Raila amekuwa akiongea kwa wiki mbili kama zilizopita. Kwanza, Mheshimiwa Raila amesema ya kwamba pesa ya NGCDF iweze kupeanwa kwa county governments, kwa magovernors, ili wafanye ile kazi magovernors wanafanya. Na sisi wenyewe tuna maswali kama matatu tungependa kuuliza Mheshimiwa Raila. Kwanza, NGCDF inasaidia upande wa kujenga mashule, infrastructure ambayo ni kazi ya national government. Hiyo pesa kama itapelekwa kwa county governments, county governments wana uwezo wa kufanya madarasa ya shule ambayo ni national government responsibility. Swali la pili, hii pesa inatumika sana sana kusaidia mambo ya security, kujenga maofisi ya machifu, assistant chiefs, kusaidia police station na yale mengine. Hayo mambo ukiangalia ni mambo yanatekelezwa na serikali kuu ambayo iko Nairobi. Anaposema hiyo pesa ipelekwe kwa county government, hizo kazi hizo pesa inafanya itafanywa na nani? Ndio tunaulizana. Na swali la tatu, NGCDF ilianza mwaka wa 2003 mpaka wa leo imekuwa ikifanya kazi kama miaka 22. Mheshimiwa Raila amekaa kwa siasa ya Kenya miaka yote na hakuna siku moja amesema ya kwamba hii pesa ipelekwe kwa counties, hata ingawa counties zilikuja kama miaka 10 iliyopita. Ni nini imebadilika kwa upande wake kama kiongozi? Na ndio tunasema sisi kama wabunge, kwa sababu hii ni pesa inasaidia watu wenye tunawakilisha bungeni, ni pesa inasaidia watoto wetu wale wanasoma, hata ingawa tunamheshimu sana na tumemshika mkono kwa muda mrefu. Kwa hili jambo ya kupeleka pesa ya NGCDF kwa magovernors, hatutakubaliana na yeye na tutapinga, tutapinga, tutapinga mpaka mwisho. Asante.